Na sapoti 100% kwa uongozi kutokusafiri na mashabiki wapenda kamera wanaoshangilia mwanzo mwisho, wale ndio wanapaswa kwenda kule, sio shabiki ambaye unanandii wewe ni ilimradi unakuja hapa unaangalia tu mechi hiyo. Mimi sikubaliani nayo hiyo. Hiyo Simba wako sahihi kabisa, hakuna kuwapeleka watu namna hiyo. Dakika za jioni. Niambie ndugu yangu.
Safi bwana. Bwana, tuanzie hapa. Tunafahamu kesho mnyama Simba anaondoka safari yake ya kuelekea Morocco kumfuata RS Berkane. Safari hii imekuwa na mazonge mengi sana baada ya Mheshimiwa Rais kutoa ndege, lakini mashabiki inasemekana kama sio inasemekana, inatakiwa hivyo walipe takriban dola kama 1100 ngapi hivi, ambayo ni sawa na milioni 3 point kadhaa kwa mashabiki ili aweze kwenda kuishuhudia Simba fainali ya kwanza. Hili kwanza limekaaje? Mbona Young Africans wao walifanyaga na mashabiki walikwenda bure na wakasherehekea kwenye mechi zao?
Sasa unajua hiyo mimi kiuhalisia nikizungumzia kwa upande wangu, kuna kitu hakipo sawa.
Kuna kitu hakipo sawa
kwa mashabiki, lakini wa Simba. Unajua Berkane ni mbali. Nilikuwa nafuatilia safari ya Berkane, sio masihara ndugu yangu, Kutoka hapa mpaka Morocco ufike pale, nilikuwa naona safari yako kutoka pale Casablanca masaa sijui 6 mpaka uende Berkane, sijui tena unatumia tena masaa 2, sio rahisi.
kutoka hapa mpaka Berkane.
Kwa mimi ninavyofahamu safari ya mashabiki huwa wanajigharamia wao wenyewe.
Safari ya mashabiki
huwa wanajigharamia kwa sababu mashabiki wapo kwa ajili ya kuisupport timu yao. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo wewe kama una uwezo wa kwenda kuangalia hizo mechi, kama una huo uwezo nenda. Imetoka ndege, wanaweza wakachukuliwa watu wachache. Kwa mtazamo wangu mimi, wakachukuliwa watu wachache ambao pia watamudu gharama za kule wakishafika kuhusiana na maradhi. Kwa mfano hoteli, mtu anaweza akajihudumia kukaa hotelini, chakula. Watu wasisahau hilo. Sio tena klabu ikuchukue wewe ianze tena kukupeleka kule ikuhudumie chakula, maradhi na vitu vyote ambavyo vinavyohusiana, waanze kukuhudumia klabu. Hiyo labda ndio kwanza nianze kuiona Tanzania. Sijui vizuri. Kwa kama Yanga wanafanya ni wao. Lakini sio kwa sababu Yanga wanafanya basi Simba na wenyewe wafanye hivyo.
Ile copy and paste.
Sijui unaelewa vizuri. Yaani sio lazima kufanya hivyo. Kwa hiyo kama shabiki yeye ana huo uwezo wa kwenda, aende atoe ni sijui dola 1200, sijui dola 12,000, atoe aende. Ila kama una uwezo baki hapa hapa uangalie kwenye TV.
Wanachokiongea zaidi ni kwamba ile ndege imetolewa, kwa nini uongozi wasingewachia mashabiki ndio wapande ile ndege, alafu wao uongozi wasafiri kama wanavyosafirigi siku zote?
Sasa kwa mtazamo wangu mimi, kama mashabiki ambao wanapaswa kwenda kule, mashabiki ambao wanapaswa kwenda Berkane, labda kwa Simba, ambacho wangekifanya, wangechukua mashabiki ambao muda mwingi wanaenda wanashangilia. Kwa mfano wale wa Vigoma, wale mashabiki wa Vigoma wale ndio wangefanyiwa mchakato wa kufanya nini, wa kuondoka kule. Sio mashabiki ambao ni oya oya wakikaa kazi yao ni kuangalia mpira. Mashabiki hawaendi kule kushangilia chochote. Yaani wao wakienda zao wanaenda kuangalia mpira. Na wenyewe wanawashangaa mashabiki wa Berkane wanashangilia. Hawana msaada wowote kupushi wachezaji waonyeshe hiyo hamasa kuweza kushangilia. Hao ni mashabiki ambao kwangu mimi sidhani kama wanastahili kwenda. Kitu pekee ambacho naweza nikaona ni sahihi zaidi kwa Simba au kwa vilabu vyetu kuwa wanawasafirisha mashabiki ni mashabiki ambao wanaweza wakaenda labda Berkane, wakaenda labda eneo lingine na wakatoa support kwa hizo timu kiushabiki zaidi, kushangilia mwanzo mwisho, na sio mashabiki ambao muda mwingi sana unakuta wanaenda wanazungumza tu kwenye media kama hivi. Muda mwingi sana wakienda uwanjani wanaenda zao kukaa, kupiga zao story, wapigwe picha, waonekane kwamba walikuwa uwanjani. Mimi sikubaliani naye.
Kwa hiyo ni sahihi tukisema kwamba ilibidi Simba wafanye hivi, kwamba ile ndege wawaachie mashabiki then wao wasafiri kama gharama zao walivyokuwa wanafanyaga siku zote, kama ingekuwa hujatolewa ndege vile.
Kwa viongozi ambao wana huo uwezo wa kusafiri na wana hiyo fedha, kwa mimi nilikuwa nafikiri hawapaswi kweli kusafiri na hiyo ndege. Wao kwa sababu wana uwezo, wana uchumi mzuri, walipaswa kwanza.
Sababu hata isingetolewa wangeenda.
Hata sasa subiri, hata hao viongozi ambao subiri tuongee ukweli sasa, hata hao viongozi ambao watasafiri ni wangapi? Ni wangapi hao?
Wanaondokaga na watu hadi 50 unajua hapa kwenye safari zao.
Sawa, hao viongozi ambao wanasafiri tuseme wa Simba ambao wataacha basi nafasi ni wangapi? Wakizidi sana wataenda viongozi 6 7. Sasa au 7 au 8 ndio wataenda kule, wataweka au mashabiki nane waende kushangilia Simba kweli?
Sita kule.
Au mashabiki gani ambao wataenda 8 kushangilia kule? Yaani kama kungekuwa kuna uwezekano, labda mimi kwa akili ya kawaida ambayo nafikiria mimi, yaani mtu ambaye anaweza kaongea kitu ka make sense katika akili yangu, mashabiki ambao wamekuwa wakijitoa kushangilia mara kadhaa hapa tunawaona wanakuja hapa KMC na vigoma kile, wanapiga vigoma mwanzo mwisho unawasikia, si umeelewa vizuri?
Hawapumziki yani.
Wale ndio wanafaa kwenda kule
Kwa hiyo ilibidi wachukue wale wakina King Faida wale mashabiki kindakindaki wa Vigoma.
wa vigoma, wale wanaoshangilia mwanzo mwisho wale ndio wanapaswa kwenda kule, sio shabiki ambaye unanandii wewe ni ilimradi unakuja hapa unaangalia tu mechi kisa unafanywaga interview na Galaxi Media unalalamika na unataka
Kinapigwa kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kisa unafanya interview Morocco.
kwenda Morocco kisa tu uende unaenda kama mtalii. Hiyo mimi sikubaliani nayo hiyo. Hiyo Simba wako sahihi kabisa. Hakuna kuwapeleka watu namna hiyo. Mtu ambaye anaenda kwenda kule tu kwenda kuangalia mpira. Kama Yanga walifanya hivyo kwenda kuwachukua mashabiki zao waende kuangalia mpira, walifanya wao.
Au Yanga walifanya vile kwa sababu wao ni karibu. Maana ilikuwa ni South hapa Rwanda ndo walikuwa wanamiminika.
Alafu na Sauti hapo ni karibu. Kaka, Berkane sio masiara ujue.
Pande. Kuanzia gharama.
Ni masaa zaidi, yani ni masaa zaidi ya 24. Hapo bado hujatoka hapo, hamjasafiri na basi kwenda kwenye huo mji wenyewe wa Berkane. Ni safari nyingine ndefu. Sio rahisi kama watu wanavyofikiria kaka. Sio rahisi kama watu wanavyofikiria.
Kama unavyofikiria.
Kwa kwangu mimi na support 100% kwa uongozi kutokusafiri na mashabiki wapenda kamera, kutokusafiri na mashabiki wapenda kuongea kwenye mic kama hivyo. Kama shabiki mpenda mic, shabiki mpenda kamera, ana hiyo hela ya kujigharamia maradhi na nini na kila kitu, aende akashabikie kwenda kuisupport timu yake. Lakini sio uanze tena kulalamikia uongozi, oh, uongozi unaacha mimi kila siku naenda uwanjani.
Kama ana pesa
Unaenda uwanjani si unaenda kushabikia timu yako. Yaani hilo ndio jukumu lako la kwanza, kwenda kushabikia timu yako, kwenda kuichangia timu yako kuhusiana na kiingilio.
aende nani sasa kama sio wewe?
Aende nani kama sio wewe? Kwa hiyo wewe unataka tu uwe unagharamikiwa tu. Nonsense. Yaani ni vitu vya kijinga ambavyo mimi siwezi kuvientertain.
Kwa hiyo wewe base yako kubwa hapo umebase kwamba ni lazima wachukuliwe mashabiki ambao kwa kifupi watakwenda kushangilia na sio kukaa chini tu.
Huo ndio uhalisia. Yaani sio matukio, na kushangilia sio matukio.
Na kushangilia sio matukio.
Mtu kapigwa tobo kama mpanzo hapo.
Dani. Alafu basi waanze mwanzo mwisho ile.
Hapana. Shabiki ambaye anapaswa kwenda kushangilia kule ni mwanzo mwisho hilo. Kigoma kinapigwa, lazima tuvuke lele hiyo. Mwanzo mwisho hata Mpanzu akisikia anasikia kweli kuna Kigoma. Tunakisikiaga wapi KMC kile?
KMC tunakisikia taifa hiyo.
Iko Kigoma tunakisikiaga wapi Mkapa hiyo? Si umeelewa vizuri? Anahamasika, watu wanamuimba Mpanzu. Mara wanamuimba sijui Yaua. Mara ukimwona wanamuimba mwanzo mwisho hiyo ngoma hiyo dakika 90 nzima watu wanaimba.
Mara Budo Mutale ana jina.
Sio shabiki kwa sababu tu unaletewa kamera, mic ni maarufu kwa sababu ya kuongea sana. Ndio wewe ung'ang'anie kwenda kushabikia, uanze kulaumu viongozi wako eti kweli wamekunyima eti nafasi ya kwenda kukaa kwenye ndege kwenda kushabikia timu yako, sijui gharama kugharamikie. Hakuna shabiki wa namna hiyo.
Na kama gharama ambao wameambiwa waongezee nyingine watalipiwa imewashinda, ambayo ni inafika milioni 3 kama na laki kadhaa imewashinda.
Mimi naona sawa.
Sasa unajiuliza gharama za kule wataziweza kwenda kujigharamia wao wenyewe?
Ndio mimi nakwambieje? Huo ni upuuzi. Yaani wanachokililia au mashabiki wanachokilalamikia ni upuuzi. Yaani mimi naona tu angekaa kimya kwa sababu wanajidhalilisha. We kaa hapa uangalie mechi zinaonyeshwa kwenye TV, wewe si una gharama, una hela.
Na Simba wanalo utaratibu wao wa big screen yule.
Unahangaika nini?
Tulia Mnimbagala ni
Au jiorganize na wenzako, kaeni muangalie.
na wenzako sawa.
Sio lazima kwenda kule. Kama una hela nenda kafanye hiyo, kafanye huo utalii, lakini sio kulalamikia uongozi. Mimi hapo siwezi kuungana mkono na hao mashabiki ambao wanalalamikia uongozi wao. Hakuna kitu cha namna hiyo. Ni bora hata wasafiri watu wa online TV, Wasafirishi watu wa media tofauti tofauti, kwa sababu wakienda kule wanawapa taarifa watu walioko huku kinachoendelea.
Kinachoendelea.
Sasa mimi nashangaa watu ambao wanalaumu, oh, wanawasafirisha watu wa media. Sasa watu hao wa media ndio watu ambao mnawategemea wawape taarifa nyinyi watu wakiwa kule. Sasa si bora wasafiri hao wawaletee nyinyi taarifa kutoka kule, wawasafirishe watu wa media kuliko kusafirisha watu ambao wakienda kule wanaenda kukaa tu kuangalia mpira, wanaenda kukaa kuangalia kushangilia kwenyewe na hata hapo tu kwa Mkapa Simba wakiwa wamefungwa au Yanga wakiwa wamefungwa, watu hawashangi, wanakuwa wamepigwa kama vile ubaridi pa.
Wafanya utalii. Kimya.
Kuna mashabiki karibia hata 30 au 40 wanatoka Waarabu wanatokaga huko kwao, wakija pale Benjamin Mkapa wanawafunika mashabiki wa Bongo.
Wanawafunika wote na vigoma vyao, mimoshi moshi, mabendera, mdoto wamechangamka tu.
Sasa hao ndio kuwapeleka kweli hao? Hao ndio kuwapeleka hao? Unapeleka si unaenda kuharibu tu fedha zako za bure. Hakuna kupeleka mashabiki wa namna hiyo. Peleka mashabiki ambao wana uwezo wa kwenda kushangilia kule. Sio mashabiki oya oya, mashabiki wa vigoma.
Au ndo wapewe fair hao.
Hao ndio wapewe fair. Sio mashabiki kamera, mashabiki mic. Hiyo naungana mkono kabisa na viongozi wa Simba. Hakuna bora mpeleke watu wa media ambao kule watawapa watu, watawahabarisha watu, watawaonyesha watu.
Utasikia hapo wakifanya games ndo unasikiaga wamewacha mashabiki wao wamepeleka machawa.
Hao ni wapuuzi ambao hawanaga jema. Yaani wewe mwandishi wa habari anawezaje kuwa chawa?
Wanasema ukiona Young Africans kapeleka mwandishi wa habari nje ama Simba wamechukua wale ambao wanawatumia kwenye ajenda zao.
Ni unafiki. Afu baadaye tena ukata na wewe tena unaweza kufuatilia kwenye hicho chombo cha habari, unafuatilia tena habari zako tena. Yaani unakata unamwangalia wewe mwandishi wa habari akikupa hizo ripoti zilizoko kule. Wewe ni unafiki huo. Huo ni unafiki. Ukimsikia mtu anaongea hivyo ujue wewe ni mnafiki tu. Hiyo ni roho mbaya. Si Waswahili waga tuna roho mbaya wa Afrika, yani tuna maroho mabaya mabaya tu. Sijui umeelewa vizuri. Yaani huwa hatupendagi mtu mwingine apate afanikiwe. Ni watu ambao tuna roho mbaya tu wa Afrika, tumeumbwa hivyo. Ni wakosaji. Kwa kwangu mimi nafikiri
Mtu akifanya hiki tunaona kwako achana nacho.
ni roho mbaya kaka. Hiyo ni roho?
Roho mbaya.
Ni roho mbaya.
Na umesikia, tugusie kidogo. Ahmed Ally ametangaza viingilio na tiketi zinaanza kukatwa leo kuelekea mechi. Watu wengi wanasema kwa nini mechi, kwa sababu ni finali, watu wataka kuweka historia, wasingelifungulia ile Benjamin Mkapa mageti yote, afu watu wakaambiwa twendeni tukajaze uwanja kila mmoja rent.
Sasa hii ndio mechi ya kihistoria ambayo Simba wanapaswa kuujaza ule uwanja kwa fedha nyingi.
Sio kama walitufanyaga wenzao. Maana wenzao ndo wanatupa hivi vijembe hivi.
Hapana. Ya bure ya nini bwana? Mi katika vitu ambavyo sivikubali ni bure. Yaani sikubaliani kabisa na bure. Bure ili iweje? Kaka, klabu inapata mapato. Moja kati ya vyanzo vya mapato vya klabu ni gate collection. Gate collection ni moja kati ya vyanzo vya mapato vya klabu. Sasa wewe unaporuhusu mechi iwe bure, maana yake unaendelea kufinya vyanzo vya mapato. Maana yake nini? Sasa ili iweje?
Unawadekeza mashabiki.
Na ili iweje? Na ndo matokeo yake sasa mashabiki wakiingia bure pale yanakuwa ni maafa. Mwisho wa siku watu wanavunja mageti kwa sababu ni bure na kila mtu ana hamu ya kuangalia hiyo mechi kwa sababu ni historia ya kipekee.
Na wewe inatokea hiyo. Asipoingia atakwambia mbona wao wameingia, si mmetuacha nje.
Hivyo kwa kwangu mimi nafikiri walichokifanya Simba ni sahihi kabisa. Kiingilio ni 7,000, affordable, ni kiingilio ambacho kinawezekana. Mashabiki ambao wasioenda Berkane sasa wanalalamika kwenda Berkane wana nafasi sasa kuangalia mechi hapa Benjamin Mkapa.
Ndio tarehe 25
7,000 tu wataangalia hapa tarehe 25. Waache kulalamika lalamika. 7,000 Benjamin Mkapa wakatoe hela.
aende saa 12.
Kiingilio kio sijui shilingi ngapi, 25,000 sijui elfu ngapi.
Kiingilio cha mzunguko 7,000,
Kingine na kingine sijui shilingi ngapi sijui.
7,000, 10,000, 25,000.
Wakaangalie sasa. Wakaangalia hapo Benjamin Mkapa, waache kulalamika lalamika ovyo sijui na nini. Wakaisupport timu yao, wakajaze uwanja wa Benjamin Mkapa. Bei rahisi kabisa 7,000 pale, unaenda unajaza uwanja basi. Kuliko kulalamika lalamika sijui oh mimi siendi Morocco sijui nini. Wewe uendi Morocco kwa sababu huna hela. Kama huna hela uache kwenda, uende kufanya nini? Uende kutia aibu.
Mama katoa ndege ya bure, tupewe tupande.
Sio kila mtu lazima aende, sio kila mtu lazima aende. Kwani kila mtu lazima aende?
Sasa wanachojaji wajua nini hapo? Yaani hata hawa ambao wamechaguliwa kwenda ndio hawa ambao pia wameambiwa watoe hicho kiasi cha pesa.
Ndio wachangie. Kwani kuna shida gani?
Kwa hiyo hii ndege ya bure.
Si klabu yao. Ndege bure kivio wakati hiyo ni kwa sababu ya maradhi. Ukifika kule nani atakulipia? Hiyo guest ni ya baba yako kule unaenda.
Watalala kwenye ndege.
Utakula chakula kule, kuna ndugu yao. Unafikiri kule ni Manzese?
Wanalala kwenye ndege Kabwe.
Unafikiri kwa chakula buku kule? Chakula unafikiri buku jero kule?
Anafikiri Morocco ni Mbagala.
Watu wasifanye masiara kaka. Kwa hiyo ukifika kule Ahmed Ally ndo aanze kukuhudumia wewe. Ahmed Ally baba yako wewe.
Ndo anakwenda
Tuache mambo ya ajabu bana. Hebu waache hizo mambo. Kama una hela kaa nyumbani, subiria mechi Benjamin Mkapa. Over.
Maji ya ugali hayaonjwi.
Finish bro.